Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Mbele yako tuko na mtumishi wa Mungu ambaye yeye anadai alionana na Yesu. Nini kimetufanya tuje tumfuate na tuweze kuyajua baadhi ya mambo kutoka kwake? Ni kwa sababu tuliambiwa kwamba yeye aliwahi kumuona Yesu ama alionana na Yesu. Hii ikatushtua sana. Tukasema acha tumtembelee nyumbani kwake aweze kutueleza ni namna gani yeye alionana na Yesu na ilikuweje. Habari yako?
Salama, karibuni sana.
Asante, kwema.
Kwema, tunamshukuru Mungu.
Jitambulishe majina,
Naitwa Mark Brian Joy. Ni Mtanzania, nimetoka kwenye familia ya watoto watatu, wote wanaume. Mimi ndo wa mwisho kabisa.
umri wako.
Nina miaka 25.
Kitu kimoja ambacho mimi kimenishtua ni baada ya kuambiwa kwamba ulionana na Yesu. Mpaka muda huu nimeshindwa kuelewa. Kama hutojali, naomba utupe simulizi kiufupi. Ilikuweje? Ilikuwa ni lini? Na nini kilifuata?
Kwanza kiimani, familia yetu tumetoka kwenye chimbuko la Kikatoliki. Tulikuwa tunasali pale Ubungo, kanisa la Ubungo, Posta pale. Kwa hiyo baada ya hapo tukahamia makazi kuja hapa tunapoishi sasa hizi. Ndipo hapa kuna kanisa la karibu linaitwa kanisa la Ununio, ni kanisa la Kipentekoste. Ndipo hapo sasa ile imani ya Kipentekoste ikaanza kukua. Baada ya hapo kukua kwenye imani na kusali pale, mama yangu mzazi mimi alipata wito wa kuanzisha huduma na kanisa. Ndipo akaanzisha kanisa liko Bagamoyo, inaitwa Malango Matakatifu Miswe. Kwa ikabidi na mimi nihame niwe nasali pale pamoja na mama yangu ambaye ni mchungaji. Baada ya pale na ukaribu na mchungaji ambaye ni mama yangu, ndipo nikazidi kukua kiroho zaidi. Pengine kama ningekuwa muumini tu wa kawaida nisingepata hiyo nafasi. Kwa hiyo baada ya kukua kiroho nikapata chachu ya kumtafuta Mungu mimi kama mimi, kwa sababu ninamuona mama anahubiri, anafundisha na anaombea watu na wanapona. Kwa hiyo ikanipa wito kwamba na mimi nimsogelee Mungu zaidi. Ndipo hapo kwenye kumsogelea Mungu na maombi yangu, kuna siku nilienda mlimani kuomba. Nilipiga magoti kama ilikuwa desturi yangu, huwa napiga magoti kuomba. Ndipo nikapiga magoti kama muda wa dakika 5 ninaomba.
Kwanza kabisa, mlimani wapi?
Huo ni mlima wangu wa maombi.
Kwa hiyo ni tofauti na hii milima mingine.
Hapana. Moyo wa mtu unaweza kuwa mlima. Mtu anaweza akaomba moyoni. Biblia inasema kwenye ile Mathayo 6:6, mkiomba nendeni kwenye chumba chenu cha ndani mfunge. Mkiomba ndipo hapo Mungu atawasikia. Aongelei kwamba vyumba hivi sijui store au nini. Anaongelea ni moyo. Kwa moyo unaweza ukawa mlima, lakini mlima ninaoongelea ni kwamba nilipanda mlima kabisa huu ardhi. Nikaenda kuna sehemu ninaomba, ni siri kidogo sitaweza kusema. Kwa ilikuwa ni 2019 kwenda 2020.
Ilikuwa ni wakati gani?
Ni Disemba kama Novemba Disemba. Kwa hiyo nilipopiga magoti pale usiku, niweza nikasema ni kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Ilikuwa ni desturi. Kwa hiyo nikiwa nikifika pale naanza kuomba, naomba, naomba, naomba. Kumbuka kuna maombi tofauti. Kuna maombi ya kusema wazi hivi kama unavyojua desturi. Kuna maombi mengine unakaa kimya, unazungumza na Mungu moyoni. Kwa hiyo nimekuwa pale nakaa nimepiga magoti ninamwomba Mungu moyoni. Then baada hapo nikatokewa na nuru kubwa kubwa sana. Sikuweza kuinua kichwa manake ile nuru ilikuwa kali sana. Unajua kama ukiangalia jua hivi unaogopa kufungua macho. Kwa hiyo nimepiga magoti pale, nataka niangalie juu, ile nuru ni kubwa sana. Nikabaki nikaishia kiunoni. Na yule mtu alikuwa amevaa vazi kubwa sana. Na yeye Alikuwa ni mrefu sana, naweza nikasema ni mrefu sana kuzidi mimi. Ndipo nikaangalia kwenye miguu yake, nikaona kuna sendo. Sendo zile zimefungwa kama ukiangalia zile movie za Kigalilaya, zile movie za Waisraeli, unaona amevaa sendo ambazo zimefungamana hivi, na miguu yake nikaiona pale. Kwa baada ile picha ikanishtua kidogo, nikaanza kutoa machozi hapo hapo. Yule mtu hakusema chochote. Baada ya muda natoa machozi, ndipo kasema mimi ndiyo Kristo Yesu. Wewe umekuwa mwana, mimi nimekuwa baba. Akaishia hapo. Baada ya hapo mimi nikaendelea kulia machozi. Kwa wakati ule sikujua kwamba yule kweli ni Kristo Yesu, hata kama alinitamkia. Baada kutoka kwenye yale maono na nilikuwa nimepiga magoti, nikatoka ile sehemu, nikarudi sehemu ninapoishi. Ndipo hapo nikaanza kuingia kwenye neno la Mungu. Haya maneno aliyoniambia maana yake ni nini? Ndipo nikaenda kwenye Zaburi, ikaonekana kwamba Mfalme Daudi alikuwa kwenye kiti cha ufalme kumrithi Yesu Kristo. Ndipo yale maneno aliyasema kwamba Yesu atakuwa mwana, Mungu ndo atakuwa baba. Kwa hiyo yoyote aliyempokea Yesu Kristo moyoni kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amefanyika kuwa mwana wa Mungu, naye Yesu ndiye baba. Yes, kwa hiyo kitu ndo ikanihakikishia kwamba yule mtu ni Yesu Kristo. Yes, hapo ni kwa ufupi tu. Hiyo haya maoni yamenitokea zaidi ya mara mbili mara tatu. Hapo nilipokuambia hapo ilikuwa ni December, November. Kuna sehemu nyingine ilinitokea nadhani ndio maana nikasema ni 2019, 2020. 2020 ilinitokea, ilikuwa ni February, March. Ilinitokea namna hivyo hivyo. Na akasema hivyo hivyo. Kwa hiyo ikanihakikishia kwamba ule ujumbe ni hakika na kweli. Yes.
Uliwashirikisha watu?
Kwa muda ule sikumshirikisha mtu. Ulikuwa unashtua sana. Lakini baada ya muda nadhani ni kama wiki mbili nilimshirikisha mama yangu ambaye ni mchungaji. Akasema kweli, kwa sababu ni mchungaji alitaka kuniuliza maswali mengi. Maanake yeye ni mchungaji anafuatilia sana neno la Mungu. Kwa akanisema umesoma mstari gani? Maandiko ni yapi na yapi? Kwa baada ya kumuelezea hivyo akasema ni sawa. Akakubaliana na yale maono niliyoyaona.
Ukiachana na kumwambia mama yako mzazi, kuna watu wengine pia ambao umeshawaambia?
Kwa kipindi kile baada ya maono yale sikumwambia mtu. Kwa sababu unajua hili ni jambo la kushtua kidogo, na jambo huwa aliwatokei watu wengi sana. Kwa hiyo ilibidi nitulie kidogo, nihakikishe nisome neno la Mungu, nikue, nipate ujasiri wa kumshuhudia mtu. Yes, kwa baada ya hapo nikaenda kwenye media tofauti kushuhudia. Kuna media za kidini nilishuhudia, media inaitwa Promova TV, pia kuna media zingine, na mimi mwenyewe nina channel yangu YouTube kushuhudia kile nilichokiona. Hapa sio kwamba ninajikweza kwamba mimi ni mtu wa kiroho sana. Hapana. Hapa ninashuhudia tu ukuu wa Mungu. Ile Ibrania 13:8 inasema Yesu ndiye yule yule jana, leo na hata milele. Anasema ninaenda mbinguni kwa Baba kuwaandalia makao. Watu wengine wanasema Yesu hakuja, Yesu hayupo, au kukutana na Yesu sivyo. Hapana. Yesu yu hai na anaishi mpaka leo hii. Yes, huo ndio ujumbe ninaosema.
Sio rahisi watu kuamini hicho ambacho unakiongea. Ni watu wengi sana ambao wanaweza kujitokeza wakapinga. Una lipi la kuambia?
Kukutana na Yesu ni jambo la rohoni. Lazima uwe rohoni sana, sio kimwili. Biblia inasema kwenye ile Galatia 5:16, enendeni kwa roho ili kama msizitimize tamaa za mwili. Kwa hiyo kukutana na Yesu Kristo ni jambo la rohoni. Hata ile Yohana inasema watu wa dunia hii wanaangalia mambo ya rohoni kama upuuzi. Injili ya msalaba kwa watu ambao hawaijui ni upuuzi, ila kwetu sisi ni nguvu ya wokovu. Kwa hiyo hii ni mystery ambayo sio kila mtu anaweza kaifahamu. Kwa lazima uwe mtu wa rohoni uweze kujua hichi ni kweli au hichi sio kweli. Yes. Kama mtu anakataa inamaanisha kwamba hajaingia rohoni. Maana hili ni jambo la hakika. Yes.
Pia kuna watu ambao wakimuona kijana mwenye umri mdogo amejiingiza kwenye mambo ya dini na akashuhudia kitu fulani, wengi wanaibuka na kusema ndo wale manabii wa uongo ambao ilisemekana kwamba nyakati za mwisho watakuwepo. Sasa comment kama hizo una lipi la kuwajibu?
Of course ilitabiriwa. Yesu mwenyewe alitabiri kwenye Mathayo 24, hata ukisoma ile Timotheo 3, anasema itakuwa wakati huo manabii wa uongo watajiinua, watajiita Yesu, hata watafanya matendo makuu, matendo ya miujiza, na hata kuwachukua wale walioamini. Ukisoma ile Timotheo anasema nyakati zile watu watapenda kusikiliza injili zinazowafaa, injili za mafanikio, sijui pokea hivi pokea hivi. Lakini neno la Mungu liko wazi. Mbivu ni mbivu, mbichi ni mbichi. Neno la Mungu liko wazi, na ukisoma ile Matendo 6, mtumishi wa Mungu wa kweli lazima awe na huduma ya neno la Mungu na maombi. Neno la Mungu na maombi. Kwa hiyo mtu akisema kwamba sijui ni nabii wa uongo au ni Mkristo wa uongo, yeye mwenyewe aangalie wokovu wake uko vipi, na mimi mwenyewe naangalia wokovu wangu uko vipi. Maanake siku ya mwisho nitasimama pale mbele ya kiti cha enzi cha Mungu na nitatolewa hukumu kwamba wewe ni hivi na wewe ni hivi. Yes. Kwa kila mtu aangalie nafasi yake mbele ya Kristo Yesu.
Sawa. Kwenye Biblia kuna kwa kukumbushia, kwenye Biblia kuna watu wangapi ambao walipata bahati ya kuonana na Yesu?
Wengi sana, wengi sana, karibia manabii wote walikutana na Yesu. Tukianzia na Isaya, ukisoma ile Isaya 6, ukisoma ile Ezekieli 1:1-8, ukiendelea mpaka 2:1. Ukisoma ile Danieli, Danieli alikutana na malaika na Yesu akamtuma yule malaika amfunulie maono aliyoona. Ukiangalia hata Musa, Musa alienda kwenye mlima naye akamwona Mungu. Sema Biblia inasema aliona utukufu tu. Maanake ili ukisoma ile Kutoka 33 mstari wa 15 anasema utaniona lakini utauona ubavu wangu, uso wangu hautauona. Hiyo ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu ni mkubwa sana. Ukiendelea mbele tena unakutana na manabii wakubwa na manabii wadogo, wote walikutana na Yesu Kristo. Hata ukikutana na mitume 12 walikutana na Yesu Kristo. Paulo akati anaelekea Dameski, Yesu Kristo alimtokea kwenye nuru kubwa. Hapo akapata upofu mpaka ombe ili upofu urudi apate kuona. Watu wengi wamekutana na Yesu Kristo, na sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hili ni jambo la kwamba ni kukuhakikishia tu kwamba Yesu Kristo yu hai na kuongeza imani juu yako. Pia Biblia inasema wengi wameniona na wameamini, lakini wamebarikiwa zaidi wale ambao hawajaniona lakini wameamini. Kwa kama mimi nimemwona Kristo Yesu, sio kwamba nina nguvu ya kiroho sana, hapana, ni neema. Kama mtu ambaye hajakutana na Yesu Kristo na anamwamini, imani yake ni kubwa kuliko ya kwangu. Yes.
Kuna mwingine atajiuliza maswali mengi. Huyu anadai amekutana na Yesu, atataka kujua vitu vingi kutoka kwako, lakini miongoni mwa kitu ambacho pengine kuna mtu anatamani kukijua wakati huu, anajiuliza, je, una kanisa lako?
Mimi ni muumini, ni Mkristo kama Wakristo mwingine, na ninasali Malango Matakatifu Tegeta Salasala. Yes. Hapo ndipo ninaposali, na pia saa nyingine naweza nikahudumu hapo hapo, nikafundisha au kuhubiri. Yes.
Una kitu gani cha kuambia vijana ambao wamepotea? Unajua vijana wengi tumepotea, tumejisahau sana. Tunatumia muda mwingi kutafuta pesa, lakini kuabudu tumepotea sana. Una lipi la kutuambia vijana? Pamoja na mimi sitaki kujisahau.
Kwanza Yesu anapenda sana vijana. Kati ya rika zote Yesu anathamini sana vijana. Biblia inasema mkumbukeni Mungu wakati wa ujana wako, ili wakati wa uzee ukija usisahau njia. Kwa vijana ni wa muhimu sana kwa Yesu kwa sababu wana mchango mkubwa kwenye ufalme. Kwa hiyo kama mtu amepotea na anatafuta pesa, Biblia inasema akusanyaye bila Yesu Kristo anatapanya. Kwa unaweza akusanyaye bila Kristo Yesu, yani ukikusanya hela mabilioni ni kama unapoteza bila Kristo Yesu.
Akusanyaye,
Ile hela sekunde moja tu Lucifer anaweza kaishusha yote
sababu unakusanya bila Yesu Kristo.
bila Yesu Kristo. Na Biblia inasema mfalme wa dunia hii ana nguvu na mamlaka kuzidi wote, ila wale waliomwamini Kristo Yesu wamemzidi. Kwa hiyo ukipokea afu ukiwa na Kristo Yesu ndani yako, Hata ukiwa na mabilionea hawezi akakushusha. Ni muhimu sana sana upate msingi mzuri wa wokovu. Biblia inasema kwenye ile Yuda, ndugu, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kwa uwezo wa roho yako ndipo unaweza ukapokea mafanikio makubwa. Sio kwa kazi kutoa jasho au kufikiria njia mbadala, sijui ngoja nijaribu hichi nijaribu hichi, kujikwamua kimaisha. Hapana. Unaweza ukakwamua siku mbili, mwaka, itafika siku kila kitu kitashuka. Msingi wa Kristo Yesu ni muhimu sana. Biblia inaongelea kuhusu yule mtu tajiri. Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, anasema ni vigumu sana mtu tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu kama ilivyokuwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Sasa wakamuuliza, inakuwaje sasa kama sisi tunataka kuwa matajiri? Akasema kwa binadamu hayawezekani, ila kwa Mungu yote yanawezekana.
Kwa tajiri.
Kwa unaweza ukawa tajiri mkubwa sana na pia ukawa Mkristo.
Sijaelewa hapa.
Biblia inasema kwa binadamu haiwezekani ngamia kupita kwenye tundu la sindano, ila kwa Mungu yote yanawezekana. Ukiwa tajiri kwenye misingi ya imani, tunasema imani yako inakuwa ndogo zaidi, kwa sababu ukiumwa si unaenda hospitali, upasuaji shilingi ngapi unatoa? Sijui huyu haiwezekani mpaka asafiri nje, unamsafirisha. Lakini kwa imani zaidi unaweza hata usiende hospitalini ukapona pale pale. Ndio maana tunasema mtu akiwa tajiri ana fedha nyingi, imani inakuwa chini. Ndio maana Yesu akawaambia kwa binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana
Akiwa tajiri na anamwamini Mungu hawezi kutapanya.
kabisa. Tena ni vizuri zaidi. Yes.
Sawa. Una muda mchache sana leo na sitaki kuiba muda wako. Una lipi la kushare na Watanzania?
Kama nilivyokuja hapa mbele yenu, ningependa Watanzania wamrudie Mungu. Maanake hizi ni nyakati za mwisho sana. Yaani kama ni mpira tunasema dakika za nyongeza. Huu wakati ni wakati ambapo uvuvio wa Roho Mtakatifu umemwagwa sana. Ndio maana unaona matukio ni mengi, sijui ndio maana hata umesema hapa kuhusu manabii wa uongo. Hiyo fikra kuja tu inaonyesha kwamba hizi ni siku za mwisho. Kwa hiyo ningependa kila mtu asimame kwenye nafasi yake kwenye wokovu, ili asije akapita na ili wimbi ambalo lipo sasa hivi. Biblia inasema kuna wimbi la roho zilizopo kwenye hewa. Yaani roho zipo kwenye anga, isije zikawachukua watu wengi wakapotea. Kwa wasimame vizuri na Kristo ili wajiokoe. Biblia inasema Yesu Kristo aliletwa duniani kuwa mwana kondoo wa ulimwengu. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa ile jambo alilofanya lisiwe bure. Ile damu iliyomwagika pale msalabani isiwe bure. Ilimwagika ili watu waokoke, sio waende kuzimu. Waokoke, wamfuate Mungu, wauone uzima wa milele. Yes. Asanteni.
Nafikiri tuishie hapo.
Asanteni sana.
Shukrani.
Shukran.
Dakika ngapi?